Ni aje, ni vipi? Karibu sana kwenye GeToKnow kupitia Dozen Selection. Mimi ni Vance 2 na nipo ready kudrop na story moja amazing kinoma. Barani Afrika kumekuwa kuna style ya wasanii mbalimbali wakubwa kujaza viwanja kwenye nchi zao, au sio? Wanakuwa wanajaza viwanja na wanafanya performance ambayo inakuwa ni amazing sana. Nichukulie mfano kama Cassper Nyovest fanya jambo kama hilo, aka toka South Africa, pamoja na mtu kama Sarkodie. Sasa kwa Tanzania dalili hizi zimeanza kuonekana kwa msanii wa hip hop ambaye anaitwa Fid Q. Kwenye page yake Instagram, The Real Fid Q, ameweka clip moja hivi fupi ikiwa inaonyesha mashabiki wakimuita Ngosha na wanafurahi kinoma baada ya kumuona on the stage. Jamaa akaandika kwa mahaba kama haya: je, wanazengo, mna uhakika siwezi kujaza uwanja nikiandaa ya kwangu mwenyewe? Let's discuss. Sasa discussion imeendelea sasa hivi na kila mtu amempa baraka zote Fid Q kwamba ana uwezo wa kujaza uwanja wowote hapa nchini Tanzania kama akiandaa show yake mwenyewe.
Sijatoka stejini hapa, naomba mjue kwamba nimekuja hapa.
Nasemaje? Nasemaje?
Je, Adam,
Yeah.
Dodoma, kama ndo mnamzuka hivyo, basi kama vipi tunakesha kama CNN.
You already know what it is.
Upande huu una shangwe nyingi,
Yeah.
upande huu hapa vipi?
I see the spirit.
Mnatisha nyinyi. Upande huu huku vipi? Upande huu
Obama.
Sikia, twende, twende, go sha, go sha, go, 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 kule hapo, go.
Swali ambalo naliacha kwa wapenzi wa hip hop, burudani pamoja na muziki wa Tanzania, ni kweli Fid Q anaweza kujaza uwanja? Hilo ni swali ambalo nimekuachia sasa hivi, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini na Fid Q baadaye atakuja kupita na kuzisoma, au sio? Lakini kikubwa zaidi, tag Fid Q kuona kama anaweza kujaza uwanja hapa Tanzania. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. Mimi ni Vance 2.